Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu ni Maria Alphonse. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Ana sasa twende sambamba. Mange Kimambi awashukia wanaomshauri mtoto wa Kajala Paula kuwa sio lazima kusoma na kufaulu. Baada ya matokeo ya kidato cha nne kutangazwa, kumekuwa na malumbano yanayoendelea katika mtandao wa Instagram kati ya waungwana wa pande mbili. Upande wa kwanza ni ule wanaomwandama sana mtoto wa Kajala kwa kile kinachodaiwa kuwa kufeli katika mtihani wake wa kidato cha nne, huku upande wa pili ukiwa unaongozwa na Mange Kimambi kumkingia kifua binti huyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi aliweza kuandika yafuatayo: ni vizuri kuona Paula anapata sapoti, wale waliokuwa wanamsema mwanzo wameaibika na sasa wako kimya, ila naona kama sapoti inapitiliza mpaka ushauri unakuwa mbovu. I am very strong believer of education. Sijapenda kabisa wanaompa Paula moyo kwa kumwambia sio lazima elimu na kumpa mifano ya watu waliofanikiwa bila elimu. Jamani, naomba tuache kutoa ushauri kama huo kwa mtoto wa kike. Tuache kumpa mifano ya watu walioacha shule wakafanikiwa. Kumbuka huyu ni mtoto, atachagua the easy way out na kumwambia mamake, ona mama, hata watu wanasema sio lazima shule. Aliweza kuongeza na kusema, Paula mwanangu, shule ni lazima, hakuna option nyingine zaidi ya shule. Nenda shule kachukue degree yako, then fanya mambo unayotaka, kama ni biashara au kama ni fashion, ila go to school first. Shule haiongopi hata siku moja. Shule is the best backup plan to have mwanangu. Ni wachache walioacha shule na kufanikiwa. Hao mabilionea ambao unawaona wanatolewa mifano ni watu ambao waliacha shule baada ya kuona wana plani kubwa na plani ya mitaji walikuwa nayo. Mamako hapa nina kamasta kangu, hata Magu akisepa, nikisema nirudi Bongo, I can do anything. Naweza ingia kwenye siasa and etc. Shule ninayo, ni rahisi kuaminiwa kupewa nafasi fulani. Hata pa Marekani leo hii nikisema nitafute kazi ya ofisini sikosi, ila nimeamua kuwa full time mom. Kwa kweli wanangu hawawezi kufa njaa no matter what. Kama wewe hukusoma na umefanikiwa, basi ni bahati yako. Je, siku biashara yako ikifilisika, nani atakuajiri na wewe ni la saba? Nyinyi ndo wale mtu anasikia huyu alikuwaga tajiri zamani, magari kibao, ila siku hizi anapanda daladala. Na hata wale wenye kazi maofisini ila waliishia form 4 au form 6 watakwambia hawawezi kuprogress kazini sababu hawana elimu, hakuna promotion ya maana. Naomba nikupe mfano hai wa ukombozi wa elimu. Director wa NIMR, Dr. Mwale Malekela alitambuliwa mwaka juzi. Leo hii yuko anaishi Geneva. Bonge moja la bosi, yuko WHO. Je, angekuwa hajasoma? Usiposoma utanyanyasika Paula. Uzuri hautakuokoa. Soma mama. Huo uzuri wako ukijumlisha na elimu, uhui, mbona watu watakaa chini? Educational sex. Siku ya jana mwanadada huyo aliandika pia ujumbe huu mwingine: some people are evils. How do grows up bully a kid for failing exams? Stop it. Alafu bora angekuwa labda ni mtoto mwenye issues na watu, but she's just mind her own. It's funny how mnavunja moyo mtoto kwa kufeli form 4, yet the people you worship hawakufika hata form 4. Boss lady wenu ana cheti cha form 4. Sasa kama mnaweza kumwabudu mtu ambaye hata hakufika hiyo form 4, why mumnyali mtoto azifu kafeli form 4 ndo mwisho wa maisha? She has many option. Mnatakiwa mumpe moyo. Halafu kumbe mtoto ambaye she did her best kufaulu, kwa mujibu wa interview ya mtoto wa Mona Lisa ni kwamba alikuwa anasoma naye na alikuwa anamfundisha. Sasa kumbe alijitahidi na kujituma kusoma, ila labda hana akili za darasani au labda alipaniki. The fact kwamba alikuwa anaweka jitihada na kuomba msaada wa kufundishwa na mtoto wa Mona Lisa, basi ni mtoto wa kuonewa huruma na sio kuchekwa. Hivi mnataka ajiue? Na hayo mambo ya huyo mtoto kutaka kuwa model au kufanya mambo ya fashion, wala simshangai. Watoto wanakuwa influenced na kazi za wazazi wao. Ndo maana kutwa mnalalamika sijui wanasiasa wanapeana nafasi na familia zao and etc. Hapana, Ila wale watoto wanakuwa na ndoto za kuwa viongozi toka utotoni kutokana na kazi za wazazi wao. Same na huyo Paula. Hivi Paula kwa kuangalia wazazi wake tu, kuna kazi nyingine atakayoipenda zaidi ya mambo ya fashion au kuimba au kuigiza? Ndo environment aliyokulia. Kwa marafiki wa mama na baba wote ni watu wa entertainment industry. It's all she knows. Paula, you have your whole life ahead of you. Don't let anyone discourage you. Karisiti au kasome zako certificate, then diploma and etc. Kuna njia zingine za kufika chuo kikuu, sio lazima upitie hiyo ya kupass form 4 then uende 5 na 6. Mkuu wa mkoa da form 4 si alipata 0, mbona mnamshobokea? Alafu mdogo wangu Kerima Story, siku hizi unazidi kiherehere, unajisahau kuwa wewe unajulikana. Who are you? Utakuwa Mili sasa hivi. Umeona Mili kiburi chote kimemuisha, kalala sero hadi kanyoka. Wewe naye sasa hivi wanakunyosha. Wewe na Juma Lokole sasa hivi mnabinuliwa, mnajiachia, mtafikiri na nyinyi mna fake arc, au utasema hamuishi Bongo. Maneno hayo aliweza kuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia tukiachana na ya Mange Kimambi, tunapitia katika ukurasa wa Instagram wa Eric Shigongo ambapo aliweza kuandika yafuatayo hapa na yanukuu: nimelazimika kama mzazi kuongelea suala hili. Mashambulizi yanayoelekezwa kwa mtoto wa Kajala Paula sababu tu hakufaulu mtihani wake wa kidato cha 4 ni ukatili unaweza kuleta madhara makubwa kisaikolojia kwa mtoto. Napenda tu kuwakumbusha kuwa mwanamuziki Jennifer Hudson mara ya kwanza aliposhiriki mashindano ya America Idol alishindwa na jaji akamwambia safari yako imeishia hapa. Jambo ambalo jaji hakufahamu ni kwamba huyu Jennifer ndiye baadaye kupitia milango mingine alikuja kuwa mwanamuziki maarufu ulimwenguni akishinda tuzo nyingi sana. Mimi ingawa nilikuwa na ndoto ya kuingia chuo kikuu, nilifeli mtihani wa taifa wa darasa la 7, sikusoma sekondari, wenzangu wakaendelea. Sababu hiyo niliitwa mjinga na hata kutukanwa. Lakini leo hii ni Shigongo mnayemfahamu, anasoma chuo kikuu kile kile alichoshindwa kujiunga nacho wakati ule, sababu alionekana mjinga, na zaidi sana amewaajiri waliofaulu mtihani wa darasa la 7 na kwenda sekondari, wakimwacha yeye kijijini. Ndugu zangu, Mungu yupo na ndiye anayejua hatima za kila mmoja wetu. Si vizuri kumhukumu mtoto huyu sababu eti kafeli. Wangapi walifeli? Badala ya kumshambulia tumtie moyo, kwani hakuna ajuae. Miaka michache ijayo mtoto wa Mona Lisa anayesifiwa leo anaweza kuwa mfanyakazi wa Paula, tukaona aibu. Kwa Paula na mama yake nasema, sikiliza, achana na maneno ya watu. Kazi yako ni moja tu sasa, kuthibitishia ulimwengu kuwa wewe si mjinga kama wanavyokuchukulia. Jipange upya na uendelee kufukuzia ndoto zako, na Mungu atakuwa na wewe hadi mwisho. Naam, asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse. Asante sana na bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.